Wamejeruhiwa kwa mapanga sehemu mbalimbali za miili yao na watu wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa vyama vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Tarime mkoani Mara. Katika wodi namba 3 na 8 walikolazwa majeruhi hao, akiwemo mwandishi wa habari wa gazeti la Mzawa George Nteminyanda, wamesema mashambulizi hayo yamefanywa na watu hao waliokuwa katika makundi kati ya saa 2 na saa 4 usiku. Taarifa zaidi naye Jumanne Ntono.
Mtemi Nyanda ambaye ni mkazi wa Kisesa jijini Mwanza amesema kuwa aliitwa na mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Michael Kembaki na kufikia katika hoteli ya CMG Moteli ambapo kulikuwa na kikao cha chama hicho, lakini alianza kuhojiwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho pamoja na kutoa vitambulisho vya kazi. Wafuasi hao walianza kumshambulia kwa kumpiga mabapa ya mapanga mwilini na kuanguka chini, huku wakiendelea kumkanyaga hadi akapoteza fahamu.
Nilikuwa naona wana nguo za kijani na njano. Inaonekana ni watu wa CCM. Tudanganya hawa ndio wanatusumbua hapa Tarime hapa. Pigwa kofi. Mwingine naye huyu tena akanipiga ngumi na nini. Wakawa wameshakuwa wengi sasa. Meneja wa hoteli akaja akasema msimuulie humu, endeni mkamuulie huko nje. Nikaenda pale nje sasa, ndio mapanga yakaanza sasa.
Tukakutana na msafara wa Chadema, ndio watu wakashuka kama watano na mapanga kwenye gari ya Chadema na kuanza kunishughulikia. Mwingine akidai anasema kwamba nimetumwa kichwa, mnamchelewesha.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya, Lazaro Benedict Mambosasa, amethibitisha kutokea kwa matukio hayo.
Wafuasi wanne wa Chama cha Mapinduzi walishambuliwa kwa kukatwa na mapanga na wafuasi wa Chadema baada ya wahanga wa tukio hili Waigoba Warioba Nyasabi. Mtu wa pili ni Marwa Katengema kulia, mtu wa tatu ni Jacobo Mseti na wa nne ni Mbusiro Chacha. Na katika msako huo tulifanikiwa kuwakamata washtakiwa 6 waliokuwa katika magari mawili ya Chadema yaliyoandikwa ubavuni M4C, na watu hao wa kwanza ni Huseni Abedi Matayo, wa pili ni Charles Makami, wa tatu ni Gift Aben Masawe, wa nne ni Kevin Matango, wa tano ni Steven Charles na wa sita ni Werema Mkilia, yeye ni Mkuria.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Tarime Bwana Glorious Ruoga aliyefika hospitalini na kuwaona majeruhi hao amesema kuwa hali ya sasa katika wilaya ya Tarime siyo nzuri sana kutokana na wananchi kutahamaki, hasa wafuasi wa vyama viwili vya CCM na Chadema kuanza kushambuliana.
Kwamba kila ukuta vijana kuna mapanga, kuna mishale, mapanga, mishale. Lakini tumejitahidi, tumedhibiti, na hata usiku ule ule tuliwakamata kama 11. Na tena hao walikuwa na magari kabisa, kusachi magari yana mapanga humo ndani yana masime. Kwa hiyo ushahidi ukawa ume.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star TV.